Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Aisha Machano, ni mwenezi wa Baraza la Wanawake Chadema Taifa. Niko mbele yenu taarifa kwa vyombo vya habari. Hivi karibuni kumekuwa na matukio mengi ya utekaji, mauaji na kupotea kwa wananchi katika taifa letu. Sisi wanawake ambao ni wazazi na walezi tunabeba maumivu makali sana mioyoni mwetu. Sisi wanawake wa Chadema tumepotelewa na viongozi wetu, tena vijana wadogo sana wenye ndoto kubwa na taifa hili. Mpaka sasa viongozi wetu na wanachama wetu hawajulikani walipo. Mfano, Jacob Mlai, huyu ni katibu wa jimbo la Temeke. Deonis Kipanya, huyu ni katibu mwenezi jimbo la Sumbawanga. Deus Soka ni mwenyekiti wa Bavicha jimbo la Temeke. Mbise, huyu ni mwanachama wa Chadema. Ndugu waandishi wa habari, mpaka sasa tunapozungumza hatuna taarifa yoyote ya mauaji ya kiongozi wetu na mjumbe wa sekretarieti ya taifa ndugu Ali Kibao, licha ya rais kuagiza ufanyike uchunguzi wa haraka. Pia kuna mamia ya wananchi waliopotea hawajulikani waliko. Rais hawezi kukwepa lawama za mauaji, utekaji kwa sababu yeye ni amiri jeshi mkuu wa nchi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama na idara ya usalama vyote vinaripoti moja kwa moja kwake. Ndugu waandishi wa habari, kumekuwa na tuhuma nyingi dhidi ya jeshi la polisi. Mfano, hivi karibuni kuna mtoto wa miaka 15 aliyepigwa risasi huko Kigoma. Hivyo BAWACHA inamwajibisha rais ambaye ndiye mkuu wa vyombo vya ulinzi na idara ya usalama wa taifa. Ndugu waandishi wa habari, rais kama amiri jeshi mkuu, wajibu wake wa kwanza ni kulinda maisha ya watu wake, na anaposhindwa mtu wa kwanza kubeba lawama hizi ni Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, rais anapaswa kuwawajibisha wahusika ambao ni wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, kwani walipaswa kuzuia matukio haya. Namna ya rais kukwepa lawama hizi ni kuwaona IGP, waziri wa mambo ya ndani, mkurugenzi wa makosa ya jinai na mkurugenzi wa usalama wa taifa wakiwa nje ya ofisi zao, yaani kuwaondoa katika nyadhifa zao. Hivi karibuni tumeona kikundi cha wanawake wakiwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, eti wameenda kuwashtaki BAWACHA kwa msajili wa vyama vya siasa, BAWACHA kwa msajili, kisa wamesema Samia ni muuaji. Tunachoweza kusema ile ni sanaa ambayo imeandaliwa na msajili Mheshimiwa Jaji Mutungi. Naomba tujiulize, inawezekanaje watu wakaja ofisini kwako na vyombo vya habari wakakukaribisha mpaka boardroom, halafu mwenyeji hana taarifa, mpaka kiti cha mgeni rasmi kikiwa kiko wazi kinamsubiri? Kweli ndugu waandishi wa habari, wale wanawake ni wasanii wa tawi la UWT, maana hata hawajajitambulisha wanatoka kwenye vyama gani. Tunadhani wametumwa na UWT au msajili wa vyama vya siasa. Ni aibu sana kwa jaji wa mahakama kuu kufanya usanii wa kiwango kile. Tunawaomba Watanzania wawapuuze.
Wawapuuze wale wanawake kwani ni matapeli wa siasa na ni chawa wa Samia. Namna ya Jaji Mutungi kuwawajibisha ni kukemea kauli zinazotolewa na UVCCM zinazohatarisha usalama wa raia. Mfano ni kauli iliyotolewa na mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kagera, ndugu Farisi Burhani, akiwa akisema wapinzani wakipotea polisi msiwatafute. Inawezekana kauli hiyo ama kauli hizo ndiyo matokeo haya yanayoonekana kwa sasa. Ndugu waandishi wa habari, leo BAWACHA tumewaita hapa kufanya tukio la kuonyesha hasira zetu dhidi ya Samia. Mwaka jana tarehe 8 Machi 2023, BAWACHA tulimwalika kwenye kongamano siku ya wanawake duniani kwa upendo kabisa, tukitegemea mabadiliko chanya kwenye taifa letu. Tulimpa changamoto 9 za wanawake na Watanzania kama ifuatavyo. 1, kuboresha huduma za afya hususan kwa kina mama na watoto. 2, kupunguza kodi na tozo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wengi wao ni wanawake na vijana. 3, kupunguza gharama za maisha. 4, kupunguza tatizo la ajira kwa vijana wetu. 5, kurejesha mchakato wa katiba. 6, kutatua kero ya maji hasa maeneo ya vijijini, maana waathirika wakubwa ni kina mama. 7, kuwaondoa COVID-19 bungeni. 8, kuboresha mfumo wa elimu kwa watoto wetu. 9, kurejea sheria kandamizi ya wanawake na watoto hasa sheria ya ndoa. Katika kongamano hilo tulimpa zawadi ya tuzo ya demokrasia na maridhiano na yeye akatupa zawadi ya vitenge. Ndugu waandishi wa habari, hata hivyo hakuna hata jambo moja ambalo Rais Samia amelifanyia kazi katika hayo mambo 9 tuliyomtaka. Hii ni dharau kwa BAWACHA na ni dharau kwa wanawake wapenda haki na maendeleo ya taifa lao. Hivyo basi leo tumewaita hapa ili kuonyesha hasira zetu dhidi ya Rais Samia kwa kutokuchukua hatua yoyote dhidi ya mauaji, utekaji na kupotea kwa vijana wetu. BAWACHA kanda ya Pwani, leo tutaenda kuchoma vile vitenge alivyotupa Samia kama zawadi siku ya wanawake duniani mwaka jana. Kwa hayo mafupi, naomba waandishi wa habari, nina wenzangu hapa na wao watazungumza kwa dakika mbili mbili. Nitaanza na Mheshimiwa Katibu wa BAWACHA mkoa wa Kinondoni, nitakuja na huku. Karibu Mheshimiwa.
Asante. Okay. Naitwa Brenda Rupia, ni katibu wa mkoa wa Kinondoni. Nipo hapa kuongelea sera ya 4R za Mheshimiwa Rais na serikali yake, ambapo uanzishwaji wake ulilenga kuleta upatanisho, kutibu majeraha ya wananchi na taifa, kujenga uchumi na kuhakikisha Watanzania tunaishi kwa umoja na udugu na kadhalika. Lakini tofauti na matarajio haya, 4R zimeleta maonevu makubwa baina ya serikali na wananchi. Kwa mfano, tarehe 23 mwezi wa 9 2024, Chadema ilitangaza maandamano ambayo yalizuiliwa na vyombo vya dola. Viongozi na wanachama wa Chadema wapatao 80 na zaidi walikamatwa na kuwekwa rumande, yote ikiwa ni njia ya kunyamazisha wananchi wasipaze sauti dhidi ya maonevu na kunyimwa haki ya msingi, kuteswa na kunyanyaswa Walikopitia. Sasa 4R za Mheshimiwa Rais ni zipi? Kwa wale msiozijua, ni reconciliation ambayo ni maridhiano. Ila haya maridhiano yamegeuka kuwa mfarakanyo na mgawanyiko. Kuna resilience. Resilience maana yake ni ustahimilivu. Lakini ustahimilivu huu umegeuka kuwa manyanyaso na ukaidi wa serikali. Ya tatu ni reforms. Reforms, mageuzi yamegeuka kunyima demokrasia wananchi. Restructuring ya nne, ambayo pia unaweza ukaita restructuring au rebuilding, ambayo inamaanisha kujenga upya, lakini imebadilika kuwa kubomoa demokrasia ya vyama vya siasa vingi. Sasa Mheshimiwa Rais, tunasikitika sana kuona tunarudishwa nyuma kwenye zama za giza. Yako wapi maridhiano ulioanzisha na vyama vya upinzani? Hakuna hata azimio moja limetekelezwa kwenye kamati ulioanzisha wewe mwenyewe. Leo hii Chama cha Mapinduzi hakitaki kusikia wala kujadili habari ya tume huru ya uchaguzi wala katiba mpya. Vijana na wazee wetu wametekwa, wakapotezwa na wengine kuuawa. Yote ni kwa sababu wanapingana na mwenendo wa CCM, wa chama chako CCM. Hapa Kinondoni tunajiuliza, kwa nini umoja wa kitaifa unadhoofika wakati tulitegemea wewe kama mwanamke mwenzetu utakuwa ni kiunganishi kati ya serikali na wananchi? Tunasikitika sana kuona kuwa badala ya maridhiano mgawanyiko umekuwa ukishamiri. Resilience na ustahimilivu. Mpaka wakati huu tunaendelea kushuhudia manyanyaso na ukaidi wa serikali kwa wananchi wake. Hakuna ustahimilivu au unyenyekevu tunaona kwa serikali. Chadema kama chama kikuu cha upinzani kiliomba serikali irekebishe au ibadilishe baadhi ya kanuni za uchaguzi wa mwaka 2024 2025. Lakini matokeo yake tumeona kupuuzwa na kutokujali matakwa ya wananchi walio wengi. Reforms, mageuzi. Mageuzi ya kweli yamegeuka kuwa kunyima demokrasia ya wananchi na vyama vya siasa. Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, serikali yako imeongeza wimbi la utekaji, upotezwaji, uonevu na hali ya maisha ya kuendelea kuwa ngumu. Tunaendelea kuona giza badala ya nuru. Mageuzi ambayo yalitakiwa kuwa uwazi na kwa maendeleo yanayoonekana yanafifisha mbele ya hali ya kiusalama na kiuchumi kuwa mbaya zaidi. Mheshimiwa Rais, wa Tanzania walio wengi wanapoteza imani na serikali ya nchi yako au ya nchi yao, jambo ambalo halitakiwi kuwa hivyo. Rebuilding, marekebisho ya mifumo. Mwendelezo wa matukio umeonyesha Mheshimiwa Rais anatumia cheo chake kujiongezea mamlaka na kudhibiti mfumo wowote ule nchini kuweza kumwajibisha yeye pamoja na baadhi ya viongozi wa serikali yake. Kwa mfano, ameimarisha sheria ya usalama wa taifa ambayo imewapa usalama wa taifa mamlaka ya kumkamata mtu yoyote wakati wowote na kumfanyia vitendo viovu au vibaya bila kuweza kuwajibishwa kisheria. Marekebisho haya yanahusisha na kubadilisha sheria za uchaguzi, lakini kwa mtazamo wetu, badala ya kuleta mwanga na haki, sheria hizi zinaongeza giza na zinaendelea kufanya mazingira ya kisiasa na sasa hadi kwa wananchi wa kawaida kuwa magumu, hasa kwa wanawake na watoto. Mwisho, katika mchakato wa kujenga upya uchumi wa taifa, tunaona deni la taifa likiendelea kuongezeka kwa asilimia 20.8, ikilinganishwa na shilingi trilioni 87.2 deni la mwaka jana hadi shilingi trilioni 98.5 mwezi wa Julai 2024. Huku maisha ya Watanzania wa kawaida hasa wanawake kuendelea kuwa magumu. Wamama mitaani wanahangaika na mikopo yenye masharti magumu, kwa jina lingine yanaitwa kausha damu, kwa jina lingine ambayo inawanyima usingizi na kuwafilisi badala ya kuwaondoa kwenye umasikini. Uchumi wa mtu mmoja mmoja unazidi kudorora na juhudi za kujenga upya zinaonekana zaidi kuwa mzigo kwa wananchi wa kawaida. Hivyo nitoe rai kwa wamama, vijana na wazee wa taifa hili wajitokeze kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura tarehe 11 mwezi huu. Asante.
Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Rosie Jafet Mkonyi, ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi nitaongelea tu kidogo nguvu zilizotumika kwenye maandamano ya tarehe 23 mwezi wa 9 2024. Ndugu waandishi wa habari, sisi wanawake wa Chadema tunalaani vikali matumizi makubwa ya vyombo vya dola kwenye maandamano ya tarehe 23 kwenye maandamano ya tarehe 23 mwezi wa 9 2024. Hawa wanawake mnaowaona hapa katika maandamano hayo wamekuwa wanakimbia kimbia kama hii sio nchi yao, wanakimbia kama mbwa koko, hawana haki ya kusimama popote, hawana haki ya kula popote, ni kwa sababu tu wanatekeleza sheria. Ndugu waandishi wa habari, matumizi hayo ni matumizi mabaya ya mamlaka na madaraka ya rais na vyombo vyake anavyovisimamia. Ndugu waandishi wa habari, fedha zilizotumika kwenye mazoezi zima ni kodi za wananchi. Wakati wananchi ni maskini sana, maji safi na salama hakuna. Tumeshuhudia wanawake wa Kimasai Arusha wakibeba takriban 200 wakibeba ndoo kichwani kuandamana kwenda kwa mkuu wa mkoa Arusha kudai hawana maji. Pia umeme ni shida, na wakati wengine wagonjwa wanawake wajawazito hawapati huduma hospitalini kwa sababu fedha hakuna na hospitali madawa hakuna. Wakati hizo hela zinatumika kwenda kuwanyanyasa wananchi huko mitaani kwa kutumia vyombo vya dola. Ndugu wananchi wa habari, tunamuomba Rais kuelekeza vyombo vyote vya usalama na ulinzi kutumia kanuni na taratibu na maadili za kazi zao, na sio kutumia nguvu kwa wananchi wasio na hatia. Hawa wananchi wanatakiwa waishi kwenye nchi yao huru. Azimio la Arusha anasema kila mtu anatakiwa aende popote, afanye lolote, mradi asivunje sheria ya nchi hii. Sisi hatukuvunja sheria ya nchi hii, lakini tumenyanyaswa, tumefukuzwa kama mambwa koko. Ndugu waandishi wa habari, nguvu iliyotumika kwa maaskari na mbwa kuweka barabarani, mafarasi, magari ya washawasha, karibu mkoa mzima wa Dar es Salaam, ni dhahiri kwamba nchi hii inaendeshwa kwa kidikteta kabisa. Ndugu waandishi wa habari, muonekano wa nguvu hiyo na kamata kamata mitaani bila ya taratibu, ni dhahiri hakuna demokrasia, hakuna haki, hakuna amani kabisa. Hivyo sisi wanawake tunatetea na tunaomba haki itumike, tuishi kama tulivyoishi kwa amani Tusije tukaende kwenye machafuko ya nchi hii, kwa sababu sisi tuna haki ya kuishi na tuna haki ya kutembea popote na tuna haki ya kufanya chochote. Tusivunje sheria ya nchi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante. Kuna mama atazungumza kwa mantiki ya wale vijana watatu tuliowasema ni wa vijana wetu wa Temeke. Karibu Mama Sina.
Siwezi kusimama. Yaani shida. Asante. Kwa majina naitwa Sina Manzi. Mimi ni mkazi wa Temeke. Watoto watatu wale waliopotea Temeke kwa maana ya Soka, Mbise na Mlai, karibu wote ni watoto wangu wa karibu, tunaishi pamoja, tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo nikiwa natoka Temeke ninawakilisha uchungu mkubwa kabisa wa Wanatemeke. Tuna maumivu makubwa sana juu ya wale watoto, makubwa kweli kweli. Hatulali, hatuli vizuri, hatuvai vizuri kwa sababu ya kuwaza wale watoto wetu. Ni bora wale watoto tungeambiwa wamekufa tukapata maiti tukazika, tukamshukuru Mungu, kuliko hali ambayo tunapitia hivi sasa. Hatujui wanakula huko waliko au hawali, wanalala kitandani au wanalala chini, wanakunywa maji au hawanywi maji, wazima au wamekufa. Hayo yote sisi watu wa Temeke hatuyajui. Naomba tufikishe ujumbe huu kwa Rais Samia ambaye yeye ni amiri jeshi mkuu. Rais anasema yeye hajawahi kuua hata sisimizi. Tumeona tu hapa juzi tu amesema hajawahi kuua hata sisimizi. Wananchi tunavyoongea juu ya wale watu waliopotea, hatuongei naye kama Samia, tunaongea naye kama rais wa nchi hii. Tunaongea na mamlaka, tunaongea na kile kiti alichokalia, ya kuwa tuna uchungu sisi watoto wetu. Wewe ni amiri jeshi mkuu, tuambie watoto wetu wako wapi? Tuambie watoto wetu umewaweka wapi ukiwa wewe amiri jeshi mkuu? Anashindwa kutuambia. Naamini alikuja hapa Uwanja wa Taifa hapa karibuni tu alipotimiza miaka 3 ya urais wake, akatuambia aliyoyafanya mambo mazuri, tukapiga makofi, tukafurahia yale aliyoyafanya. Hana sababu ya kulikwepa hili. Huu msalaba ni wa kwake. Yeye ni amiri jeshi mkuu, anajua watoto wetu wako wapi. Kama anavyokuja mitaani akatuambia mafanikio aliyoyafanya, aje tena mitaani atuambie huu utekaji ni akina nani wanahusika. Atuambie ni akina nani wanahusika katika kuteka watoto wetu, akina nani wanahusika katika kupotea watoto wetu. Tunamtaka rais atoke hadharani, hatujibu hatima ya watoto wetu iko wapi. Yeye naamini ni Muislamu. Uislamu unakemea kabisa kudhurumu yatima. Soka ni mtoto mdogo sana. Soka ni yatima, hana baba hana mama. Leo unaweza unakwenda kudhurumu nafsi yake kwa yatima. Ukiwa rais Muislamu, unajua Uislamu unasema nini juu ya yatima? Unafahamu kabisa, sio ufahamu. Uislamu unamlaani anayedhurumu yatima. Tunakuomba utoke hadharani, utuambie watoto wetu wako wapi. Yeye ni mama. Ukiondoa rais ni mama, ni ana jinsia ya kike lakini ni mama. Kuna jinsia ya kike na mama. Mama ni daraja. Mama anapitisha watu wengi sana, ni daraja mama la kupita. Mama anakanyaga moto, mtoto anapita. Mama anakanyaga miba, mtoto anapita. Mama anashinda njaa, mtoto anashiba. Akiwa kama mama, atuambie akina Soka wako wapi. Tuna siku ya 43 leo. Hatuna watoto wetu. Hatujui wako wapi. Hatujui wazima au hawapo. Anatuambia mimi sijawahi kuwa hata sisemizi. Kwa kweli sisi Wanatemeke tuna uchungu na tunamtaka Rais Samia atoke hadharani, atuambie watoto wetu wako wapi, watoto wetu wamepeleka wapi? Wako Kizimkazi?
Watoto wetu wako Tandahimba? Au watoto wetu wamepelekwa Mbagala? Atuambie watoto wetu wako wapi. Tunahitaji kujua uhai wa watoto wetu. Tunahitaji kujua uzima wa watoto wetu. Tunahitaji kujua afya za watoto wetu. Ni mama atueleze kama rais. Na ninaamini kabisa watakuja hapa Temeke kutuomba kura. Wanatemeke tutawauliza watoto wetu wamewaweka wapi. Tunahitaji watoto wetu. Akina mama, tunahitaji watoto wetu. Akina mama, tutume ujumbe kwa Rais Samia, tumwambie watoto wetu tunawahitaji. Tunawahitaji wakiwa hai. Tunawahitaji wakiwa wazima. Watoto wadogo, mtoto wa miaka 24, mtoto wa miaka 23 unakwenda kumpoteza. Hatujui yuko wapi mpaka leo hii, hatujui anafanya nini, hatujui ana afya gani. Ni kweli, na ukiwa kama mama unakaa kimya, hapana, hii haivumiliki. Haivumiliki. Sisi Wanatemeke tunaungana na wale kina mama walioimba kuwa hakuna muuaji kama Samia, lakini nasi sisi Wanatemeke tunaungana na wale akina mama tunasema hakuna muuaji kama Rais Samia, na sio yeye kama Samia, bali kile kiti cha rais alichokalia, kile kiti alichokalia. Leo hii ninazungumza haya, yawezekana ikawa leo ndo siku yangu ya mwisho kuniona. Naweza pia nikapotea, naweza nikatekwa, naweza nikapotezwa, naweza nikauawa, nikafanya chochote kama walivyofanya watoto wetu. Lakini kwa hilo siogopi na niko tayari nifanywe lolote, ili mradi wamefanywa watoto wenye miaka 24, 23. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Leo hii rais mke wa kibao hapo ni Muislamu, yule mama yuko Eda mpaka sasa hivi hapo Tanga, kwa sababu mume wake ametekwa na kuuawa, ametekwa na watu wasiojulikana na kuuawa. Rais, tunakuomba utoke hadharani, ulizungumzie hili la utekaji, ulizungumzie hili la watoto wetu kupotea. Hatutokaa kimya, tutazungumza kila siku mpaka siku tutakapokula pamoja na Soka, tutakapokula pamoja na Mlai, tutakapokula pamoja na Mbise. Asanteni sana.
Karibuni kama kuna mwenye maswali. Karibu.
Asante, mimi naitwa Raidhan. Nitakuwa na maswali kadhaa. Jambo la kwanza mmetueleza wenyewe na bahati nzuri mmepitisha kwamba mlitoa tuzo kwa Rais Samia, na wakati kwa mara ya kwanza Chadema na kama BAWACHA na chama kwa ujumla kinatoa tangazo la kumwalika Rais Samia kwenye siku ya wanawake, kulikuwa na mjadala mkubwa zaidi ambao ulijitokeza na wengi wakihoji kwamba Chadema ambayo ilikuwa mkosoaji mkubwa wa serikali, kwa nini wamejenga imani ya haraka zaidi na hichi ambacho kinaendelea kwenye kipindi ambacho akizidi mwaka mmoja au mwaka mmoja na ushee, leo mnakuja na tuhuma nyingi kubwa kiasi hichi ambacho mnaelekeza kwa Rais Samia. Mnadhani tatizo kubwa ambalo limejitokeza kwa Rais Samia yule wa mwanzo ambao nyinyi mlijenga kumwamini zaidi ni lipi, na kipi kilichopo kwa sasa hivi kutoka kwake nje ya haya mliyozungumza kwa maana ya taasisi ya urais? Kwa sababu wasaidizi wake kwa kiasi kubwa wanaozungumza ni wale waliokuwepo ofisini na mpaka hivi sasa ni hawa ambao walioko ofisini. Shida kubwa mnaona kwenye hiyo taasisi ya urais ambayo mnaisema ina tatizo, tatizo la taasisi ya urais ambayo mnamdirect Rais Samia ni eneo gani hasa ambao mnahisi nyinyi lina shida na yeye mnapaswa kuona akiwa analishughulikia? Hiyo jambo langu la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo mmelisema ni kwamba kuhusu kuzuiwa kwa maandamano, na mmesema ya kwamba kumekuwa na nguvu kubwa ambayo imetumika. Ukitazama wakati kabla hata ya siku ya maandamano, kumekuwa na mjadala mkubwa ambao umekuwa ukiendelea kutoka kwenye vyombo vya dola, lakini kutoka kwenye chama chenu kwa ujumla wake, ninyi mkiwa pati ya hicho chama.
Na tahadhari kubwa kwenye vyombo vya dola ilihusisha kwenye masuala ya kiusalama. Na siku zote wanasema panapokuwa na hofu za kiusalama, waathirika wakubwa wanakuwa wanawake, watoto, walemavu na watu wengine kama hao. Ninyi kama wawakilishi wa kundi la wanawake, hamjaona athari ambayo pengine vyombo vya dola ilitahadharisha kuhusiana na maandamano haya ambayo kimsingi inawezekana kundi lenu ambao mnaliwakilisha ingekuwa waathirika wakubwa kama hilo ambalo lilikuwa linadhamiriwa lingekwenda kufanyika? Hilo jambo langu la pili. Lakini jambo la tatu ambalo nahitaji kufahamu ni kwamba licha ya kwamba mna indirect Samia kama taasisi ya urais, lakini ninyi kwenye hicho ambacho kinazungumzwa na rais amekijibu, mmeenda specific mkisema kwamba Samia ni muuaji. Hamuoni kama mmetengeneza tatizo kubwa zaidi, kwa maana mnamdirect yeye kama mkuu wa nchi, lakini pamoja na mambo mengine, lakini yeye kama Samia, kama mama, kama binadamu, na kwamba kwa namna yoyote ile iko kwa namna ambavyo anaweza kujisikia, na ndio maana kwenye majibu yake ameeleza hivyo kwamba yeye hajawahi kuua, kutokana na nyinyi mlichokuwa mkieleza ya kwamba Samia ni muuaji. Why msidili na hayo maeneo ambayo mnafikiri kwamba pengine kuna tatizo na sio Samia aziye Samia kama jina mlivyonoti kwenye ule wimbo wenu ambao umekuwa umetembea na umesambaa kwenye maeneo mengi sana? Ni hayo.
Hilo la kwanza la tunzo. Haya, karibu.
Ndugu waandishi wa habari, mmesema tumeelekeza nguvu kubwa ya kumwambia Samia ni muuaji. Mkumbuke kwamba Samia ni amiri jeshi, na mkumbuke kwamba yeye ndio anayeongoza nchi hii na yeye ndiye ana mamlaka na madaraka ya nchi hii. Mfano ni kwamba, kwa mfano mtu kwenye hali ya kawaida tu, anayetoa amri na anayetekeleza amri wote ni wakosaji. Kwa mfano tunasema mtoa rushwa, na mpokea rushwa wote ni wakosaji. Kwa hiyo Samia amesimama kama mkosaji mkubwa sana, kwa sababu yeye ndiye msimamizi mkubwa wa nchi hii na ni amiri jeshi, na pia yeye hawezi kukwepa popote, hawezi kukwepa popote. Kwanza yeye ni mama. Kwanza yeye ni mama, na mama anatakiwa atunze vifaranga vyake. Ameshindwa kututunza, ameshindwa kututhamini, ameshindwa kabisa kujua hawa watoto ni sawa na watoto wake aliyewazaa. Kwa hiyo mimi kwa kweli yeye ni wa kwanza kutuhumiwa kwa hilo, kwa sababu yeye ndiye amiri jeshi mkuu wa nchi hii na anatakiwa alinde haki za mtu kuishi. Unajua katika nchi zingine mtu mmoja tu akiuawa ni kosa kwa rais, lakini sisi tunachukulia kitu bla bla tu, tunachukulia kitu kama sio cha kawaida. Kwa hiyo mimi nafikiri anawajibika. Lingine ni tunzo. Ndugu wananchi wa habari, tunzo ni process. Tunzo ni process. Kwa hiyo na sisi tuko kwenye process ya kufuta tunzo yake kwa sababu haikutolewa kihalali. Labda tulikosea, lakini tunzo ni process na tunaendelea kuangalia jinsi ya kufanya ili tunzo hii iwe invalid kwake yeye, isiwe ni tunzo sahihi kama alivyotegemea ingekuwa sahihi. Asante.
Asante. Kulikuwa kuna swali ambalo unauliza kwamba tunahisi Samia amebadilika nini baada ya kuingia kwenye maridhiano na yeye, na mwisho wa siku tunaona kwamba saizi amebadilika. Okay, nimeongea hapa kwenye speech ambayo nimetoa kwamba Samia alikuja na sera za 4R: reconciliation, resilience, reforms na rebuilding. Lakini unaona kabisa pale tulipoingia kwenye maridhiano hakuna azimio hata moja ambalo limefanyiwa kazi. Kwa hiyo of course Samia amebadilika, sio yule aliyekuja na malengo mazuri. Saizi Samia amekuwa ni mtu wa kutaka kujilimbikizia madaraka au kutumia chombo cha dola, jeshi la polisi, kuwa kama wafuasi wa CCM. Jeshi la polisi limekuwa likifuata maagizo ya CCM na sio kutumia katiba ya nchi.
Katiba ya nchi inaruhusu vyama vya siasa kufanya shughuli za kisiasa ikiwepo pia na haki ya kuandamana. Sasa jeshi la polisi linakuja kutuzuia kuandamana wakati sisi tumesema tunaandamana kuombeleza watoto wetu waliopotea. Yale yalikuwa sio ya maandamano ya kupindua nchi, yale yalikuwa ni maombolezo. Tunawatafuta wakina Soka wako wapi? Wakina Deonis wako wapi? Wakina Mbise wako wapi? Jeshi la polisi limetuzuia haki ya msingi ya kuandamana vijana wenzetu na wazee wenzetu waliouawa na vyombo vya dola. Kwa hiyo hilo ndo nilikuwa nataka nilijibu hivyo. Lakini pia sisi kama wanawake tunaona bado kuna haja ya kuendeleza maandamano. Tutasubiri tamko la chama, lakini bado mpaka hawa vijana wetu warudi hatutaacha kupaza sauti zetu. Asante sana.
Naam.
Maswali ya ziada.
Ndiyo.
Jambo la kwanza, mama yangu anasema kwa sababu mlitoa tuzo, inawezekana mkawa kwenye process ya kuibatilisha ama kuifuta kwenye kumbukumbu kama mlitoa tuzo. Na kwa mara ya kwanza wakati mnatoa hiyo tuzo, maana yake ni kwamba mlifanya research, na wakati tuzo mkienda kufuatilia taarifa, maana yake kuna taarifa mlisema kwa nini mnampa tuzo. Ndio kusema kwamba taarifa zenu nyingi ambazo pengine mnazikuwa nazo kabla ya kuzitoa hadharani bado mnakuwa mnazifanyia uchambuzi wa kina. Maana yake mpaka mnakwenda kukabidhi tuzo tayari mlifanya uchambuzi na mkaona huyu mtu anastahili kuwa nayo hiyo tuzo. Hilo jambo la leo mnaposema kwamba inawezekana mlikosea kutoa tuzo, maana yake mnataka kuaminisha ya kwamba hamkufanya research yenu sawa sawa mpaka mnatoka kwa umma. Lakini jambo langu la pili ambalo nataka nizungumze kuhusu hiyo ajenda ya maandamano. Kumekuwa na huo mjadala pia mwingine ambao unaendelea na nafikiri nyinyi mnauona. Licha ya mambo yote, siku moja kabla ya maandamano kulikuwa na hotuba ya mwenyekiti ambayo aliitoa majira ya jioni kupitia Express, na kulikuwa na hotuba ambayo inatajwa kwamba ilikuwa na misimamo mikali sana, akisema kwamba nikiuawa nikifanyaje, lakini watu mnapaswa kusonga mbele. Kama nanyi mlikuwa mnamuunga mkono 100% licha ya changamoto zote zilizojitokeza, lakini inaonyesha ya kwamba yeye na viongozi, watu wachache sana walitokea barabarani, ni kama walitelekezwa licha ya misimamo mingi iliyokuwa nayo, kwa sababu hata idadi kubwa ya watu ambao inashuhudiwa hapa kwa sasa hivi waliokuja kwenye press hii hawakuonekana barabarani, na kusema kwamba chama kilitoa listi ya watu waliokamatwa ambao kiuhalisia hawazidi watu 50 mbele ya mamia ya wanachama wa Chadema. Lakini kama BAWACHA nyinyi mko maelfu kama taasisi ya BAWACHA kwa ujumla wake, hii misimamo mnaoionyesha hivi sasa, na tukirudi siku tatu nyuma kwa kilichotokea, ninyi tu kama BAWACHA, hata wanachama wengine, ninyi kama BAWACHA bado hamuoni kama mnatengeneza maswali mengi kwamba BAWACHA tu peke yao, kwa nini hatukuwaona na ninyi tukawaondoa kwenye hilo kundi kwamba mlikuwa miongoni mwa watu ambao mlimtelekeza Mbowe na wenzake?
Asante. Naomba wamama kule wanajibu walikuwepo. Naomba nijibu kama ifuatavyo kwa kifupi kwenye suala la tunzo. Umesema kwamba tulikuwa hatukufanya utafiti. Tulifanya utafiti tukajiridhisha kwa sababu yule ni mama. Tukaona mama ana mambo mengi. Kuna mama wetu Atemeke amezungumza mama ni daraja. Kwa hiyo tuliona sisi BAWACHA litakuwa ni daraja la kupita wanawake kwenye utawala wake. Ndio maana tukaanza na hatua ya kwanza kumpa tunzo. Lakini amekuwa sio mama, yani sio daraja. Ndio maana tunaenda kwenye hiyo process hiyo hapo. Naomba amebadilika. Naomba nijibu hivyo kwa kifupi. La pili, mwandishi wa habari, kuhusu maandamano, polisi wasingetumia nguvu walioitumia kwenye maandamano, ingekuwa wanawake ndio wangekuwa wengi kwenye hayo maandamano. Lakini nguvu walioitumia polisi, nguvu kubwa walioitumia polisi ndio iliyowafanya wamama tulikuweko kwenye maandamano, lakini tulikuwa tuko kwenye kujitahadharisha. Jua kwamba hata kama umesema utataka uwe wa mbele, lakini mbele huko unakokwenda unaliona shimo tu, ujiandae uende ukaingia kwenye lori, kwa sababu tulikuwa sio lengo letu kuumia, lengo letu lilikuwa kupeleka agenda tu mbele ya maombolezo tu basi.
Ndugu mwandishi, naomba niongezee hapo. Naomba niongezee hapo. Kumbuka wanawake hawana silaha, hawana bunduki. Wanawake wanalinda familia. Wana familia huko nyumbani kwao.
Umekuwa wewe.
Leo hii Mwanamke akaingia kwenye maasi kama hayo, anajali familia yake, anajali familia yake. Wako watoto wanaonyonyesha, wako wagonjwa. Wanawake ndio walinzi wa nyumba, ndio wanaotunza nyumba. Kwa hiyo tulikuwepo, lakini tulikuwa tunakimbia. Nafikiri umetuelewa mwandishi. Hata wewe ungekuwa wewe mwanamke usingejitokeza kwa zile bunduki na marisasi za moto na washawasha na mafarasi na mbwa, usingejitokeza.
Nenda, nenda. Asante, asanteni. Naomba nimalizie kwa kuhimiza wanawake wote nchi nzima. Tarehe 11 mwezi wa 11, mwezi wa 10 kuna zoezi la uandikishaji kwenye daftari la makazi. Twendeni tukajiandikishe, twendeni tukahamasishe watu wakajiandikishe, hasa wanawake, ili twende tukaonyeshe hizi hasira sasa kwenye sanduku la kura. Na kuombeni sana wanawake. Asanteni sana. Pale, pale.
Zoezi linalofuata,
Pale kaeke.
mwenyekiti.